Sabato njema.
Happy Sabbath.
Sabato ni njema.
Happy Sabbath.
Tunamshukuru tena Mungu kwa kipindi hiki cha pekee cha ushuhuda.
We thank God once again for this good time of testimony.
Mwaka wa 2021,
It was the year 2021,
ikiwa ni wakati wa makambi,
while it was camp meeting,
alikuja kijana mmoja
there came one young man
akaniambia, mchungaji,
and said, "Pastor,
ninahitaji nijiunge na kanisa hili la Waadventista wa Sabato.
I would like to join the Seventh-day Adventist Church."
Nikamwambia karibu.
And I said, "You are welcome."
Nikamuuliza swali,
And I asked him a question.
ulijifunza chochote kuhusu kanisa hili la Waadventista wa Sabato?
Have you learned anything about the Seventh-day Adventist Church?
Akaniambia kitu kimoja kilichonishangaza.
And he told me something that amazed me.
Katika familia yao hakuna Mwadventista Msabato hata moja.
In their family, there is no any Adventist.
Akasema lakini siku moja wakati Waadventista wa Sabato wanapita,
But he said one day while the Adventists were passing,
wakiwa wanazunguka,
while they were going door to door,
wakanigawia kitabu kidogo sana.
they handed me a very little book.
Kitabu kidogo sana.
A very little book.
Ninaamini ukisikia kidogo sana,
And I do believe that when you hear very little,
kuna kitu unakumbuka katika vitabu vyetu ni kitabu gani kidogo sana.
there are, amongst our books you can remember which book is very little.
Nikamuuliza hicho kitabu kimeandikwaje?
And so I asked him, what is the title of the book?
Akasema imeandikwa kama sikosei, ni ipi iliyo ya kweli?
And he said it is written, which one is the true one?
Ijumaa,
Is it Friday, Saturday, or Sunday?
Jumamosi au Jumapili? Kijana Robert akasema nilivutiwa kwa lile swali,
The boy, Robert said he was impressed by the question,
akakisoma kitabu akakimaliza.
and he read the book, the entire book.
Baada ya kukimaliza akagundua ukweli katika Biblia
And after finishing it, he understood the biblical truth
kwamba kwa mujibu wa neno la Mungu,
that according to the word of God,
siku ya ibada ambayo Mungu aliiweka ni siku ya Sabato.
the day of worship that God ordained is the Sabbath day.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nilipopata huu ukweli, wakati huo Robert alikuwa na mchumba wake,
And he said when he got that truth, right then he had a spouse.
akabaki sasa njia panda,
And so he was startled
kwamba sasa nina mchumba,
that now I do have a girlfriend.
yeye sio Msabato na mimi ninahitaji kuwa Mwadventista Msabato.
She's not an Adventist and I wish to become an Adventist.
Nifanye nini sasa?
What shall I do?
Unajua Robert alichokifanya?
And do you know what Robert did?
Akamwambia mchumba wake habari za kile kitabu kidogo.
And he told the girlfriend about the little book.
Yule mchumba wake aliposikia zile habari,
And after the girlfriend heard the story,
akamwambia twende tuambatane kwa mchungaji wa kanisa la Wasabato atuambie tufanye nini sasa.
she told him, let's go to an Adventist pastor and inquire of what we should do.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Na walikuja sasa wako wawili.
And here they are, two of them.
Walipofika nikawakaribisha.
And when they came to me, I invited them.
Baada ya hapo nikawaambia kama mmejifunza na mmeelewa,
And so I told them, if you have learned and understood,
kanisa la Waadventista wa Sabato linawakaribisha.
the Adventist Church is inviting you.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, katika kipindi hiki cha ushuhuda,
Dear listener and viewer, at this time of testimony,
Mungu anatenda mambo makubwa kila wakati.
God is doing great things every now and then.
Wakaja wakabatizwa wote wawili.
They came and both of them were baptized.
Ninapoongea leo, Robert na mke wake ni Waadventista wa Sabato
As I speak today, Robert and his wife are Adventists,
na wanamtumikia Mungu kwa namna ya pekee sana, kwa karama ambazo Mungu ameweka ndani yao.
and they are serving God in a special way through the talent that God imparted in them.
Vitabu vina nguvu ya kuokoa.
Books have saving power.
Ninawatia moyo wasikilizaji pamoja na watazamaji, machapisho tunayoyapata tusiyatupe.
I encourage listeners and viewers that the books we get in our hand, we should not throw them.
Mungu anaweza kuja kwa namna ya machapisho, mpokee katika maisha yako.
God can approach you through the writings. Please receive Him.
Baba na Mungu wetu,
Our God and our Father,
kupitia ushuhuda huu wa pekee,
through this peculiar testimony,
yuko mtu mmoja ambaye amejifunza katika vitabu hivi ambavyo leo vinasambazwa katika dunia nzima.
there is a person who has learned of these books that are circulated all over the world.
Roho wako Mtakatifu akanene na yule baba,
May your Holy Ghost speak to that person, to that woman, that man,
akanene na yule mama, akanene na kijana yule wa kike na wa kiume,
to that young man and young girl,
ili neno lako likapate nafasi maishani mwao,
that your word may find place in their lives.
hatimaye uzima wa milele.
And finally, everlasting life.
Katika jina la thamani
In the precious name
la Jesus Christ, amen.
la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Hallelujah.